Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fih. Wassalatu wassalamu ala nabiyil amini al-mukhtar Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia kukutana katika darsa zetu, kukutana katika kipindi chetu kitukufu, kipindi ambacho tunakumbushana mambo yaliyokuwa ya kheri ambayo yatatujalia katika ulimwengu wetu wa dunia, lakini pia hata katika ulimwengu wa akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutaelezana vitu viwili ambavyo ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, hususan katika zama ambazo tulizokuwa nazo. Vitu hivi ni vitu vya msingi sana kama tutakuwa ni watu wenye kuvizingatia, lakini pia tutakuwa ni watu wenye kuvidhibiti, mdhibitiko ambao utakao kuwa umesalimika vizuri sana, kwani hivi vitu ni vitu muhimu sana katika vitu muhimu sana. Na baada yetu ya leo tutataja sifa mbili kwa mwenye akili. Sifa mbili kwa mwenye akili. Sasa zipi hizo sifa mbili kwa mtu mwenye akili? Ungana nami kwa kunisikiliza kwa umakini kabisa ili tuweze kupata faida, faida ambayo itatuongoza katika ulimwengu wetu wa kidunia, lakini pia hata katika ulimwengu wa akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa hizi mbili kwa watu wenye akili, basi pindi ambapo ima atazisikia au pindi ambapo akazielewa na akazifanyia kazi kwa umakini, basi mtu huyo atakuwa ni mtu mwenye akili, lakini pia atakuwa ni mtu ambaye ameweza kusalimika katika ulimwengu wa dunia yake, lakini pia hata katika ulimwengu wa akhira yake. Na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala alipotuletea katika Al-Qur'ani Al-Karim, alipokuwa anatuletea somo hili, alikuwa anatutaka tuwe ni watu wenye kuvichukua vitu hivi viwili, kwani ndio ambavyo leo hivi vimekosekaniwa sana katika ulimwengu wa dunia. Leo hii vitu viwili hivi vimekosa thamani, watu wameshindwa kuvitambua, ndio maana navyo pia vikakosa thamani ya kuheshimika. Vitu hivi ni vitu gani? Turudi tena katika Al-Qur'an Al-Karim, katika surati Shura, Allah tabaraka wa taala anatueleza katika aya ya 43 akimwambia Mtume Muhammad, lakini pia akiuambia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapi? A'udhu billahi minash shaitani rajim, wala man sabar wa ghafar inna dhalika la min azmi al-umur. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Al-Qur'ani Karim, wala man sabar wa ghafar inna dhalika min azmi al-umur. Msikilize Allah tabaraka wa taala jinsi gani anapotueleza kupitia aya hii, la man sabara. Wataalamu wanatujua kabisa inapotumika man, kwa maana anakusudiwa ni mtu aqil, mtu mwenye aqil. Wanatueleza kule katika abiati, walafdhu man ma fihima, kwa maana man inapokuja maana yake hiyo ni istifahamu, istifahamu ambayo inamtaka mtu mwenye akili, si mtu mwingine isipokuwa ni mtu mwenye akili. Anatakiwa awe na sifa mbili. Mtu mwenye akili yatakikana azijue sifa mbili. Sifa ya kwanza Allah akasemaje? Wasabar wa ghafar, akawa ana subra lakini pia akawa anasamehe. Sifa mbili Allah tayari ametutajia, na hizi ndio sifa muhimu katika sifa muhimu sana katika ulimwengu wa kidunia, lakini pia hata katika ulimwengu wa kiakhira. Wala man sabar, na juu yao Allah anawataka wale ambao wenye akili wakawa na subra, yani wakajenga utaratibu wa kuwa na subra, kwani hii ndiyo sifa miongoni mwa sifa nzuri sana, kwani subira ina malipo. Wala man sabara ni akina nani? Laman sabara ni wale ambao watakaokuwa na subra, kwa sababu hiyo man imekuja kufidisha umum, yani wale wote ambao watakaokuwa na subra, juu ya subra yao hao watu watapata vitu vizuri sana.
Vitu gani? Akaja kuvitaja mbele, lakini pia akasema wa ghafar, ni watu ambao watakaokuwa wanapenda sana kusamehe. Ukipenda kusamehe, ndugu yangu, utaweza kupata faida kubwa sana. Kwa nini? Allah akamalizia kwa kusema inna dhalika la min azmi al-umur. Msikilize Allah tabaraka wa taala anapomalizia akileta harfu ya tauqidi ambayo ni inna, lakini pia akaileta dhalika kwa maana akionyesha ishara ya kiasi gani, laman, akaileta lamu litaakidi hiyo, lakini lamu hiyo pia unaweza ukaifanya ni lamu ya taalili. Allah anakuja kutubainishia kile ambacho kilichokuja, lakini pia akaileta man, alipoileta la min, kwa maana ameileta min ni min ya zaida liifadati taakidi, la min azmi al-umur, kwa maana ni katika mambo makubwa sana, ni katika mambo mazuri sana. Mambo gani? Mambo mawili haya kwa watu wenye akili. Jambo la kwanza ni kuwa na subra, lakini jambo la pili ni kupenda sana kusamehe. Vitu hivi leo hivi vimekosekana sana. Niwahusie leo hususan nikiwakusudia vijana, lakini pia hususan nikiwakusudia tena wale ambao tayari wameingia katika mfumo wa ndoa. Ewe kijana, kwanza nikianza na wewe, maisha yako unayoishi, ukiwa unataka kuwa ni mtu mwenye akili, chukua vitu viwili hivi. Kitu cha kwanza ni kuwa na subra, lakini kitu cha pili ni kuwa na kuweza kusamehe. Kijana, wakati ambapo unatafuta katika maisha yako, yatakikana ujichunge sana kuwa na subra, kwani inawezekana kuna sehemu ulienda kuomba kazi ukanyimwa, lakini pia ukatoka umepewa matusi makubwa sana, lakini pia ukadharaulika, lakini pia ukakosa kuheshimiwa, ili hali wewe kijana tayari una professional iliyokuwa nzuri, ima una degree iliyokuwa nzuri, lakini pia inaonekana wewe ni mhandisi mzuri, au unaonekana wewe ni cashier accountant ambaye aliyokuwa mzuri sana, lakini ulikosa thamani kwa sababu wakati unakwenda kuomba eneo lile ukaonekana huna vigezo hivyo, ukashushwa thamani. Nini cha kufanya? Inatakiwa kwanza uwe na subra, usubiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mkwasi na yeye ndiyo ambaye atakujalia wewe kupitia huko kusubiri kwako kitu ambacho ni cha ziada. Ima kupitia hiyo hiyo taaluma yako Allah atakupa kitu kingine. Lakini jifunze kitu cha pili ni kuwa na msamaha. Hata kama mtu amekutukana, hata kama mtu amekudhalilisha, basi wewe tengeneza utaratibu wa kuwa na msamaha, msamehe. Kwani kule kumsamehe Mwenyezi Mungu atakulipa badala, kwa sababu malipo yake ni malipo makubwa sana. Na vitu hivi ndio vitu ambavyo vya kuzingatia sana kwa watu wenye akili, kuwa na subra, lakini pia kupenda sana kusamehe. Nikija leo hii kwa wanandoa, wanandoa leo hii ndoa nyingi zimeweza kuharibika, ndoa nyingi hazikuwa zina utaratibu wa kudumu kwa sababu zimekosa vitu viwili. Vitu viwili kwa watu wenye akili, lakini pia kwa watu ambao wameingia katika ndoa, lakini pia watu ambao waliokuwa tayari wapo katika ndoa na miaka 10 na miaka 5. Kitu kikubwa jamani ni kuwa na subra, lakini la pili ni kupenda kusameheana. Msubirie mwenzio. Leo hii ndoa nyingi sana zimekuwa zina mashaka na zimekuwa zinaharibika kwa sababu watu wanakosa kusubiriana. Lakini pia hata leo hii mabinti wanakosa kuolewa kwa sababu hawana stamala, hawana subira, hawana uvumilivu, lakini pia wanashindwa kusamehe, hawana utaratibu wa kusamehe kipindi ambapo ima alikosewa. Hebu kuwa na subira wewe mwanandoa, msubirie mumeo kipindi ambapo ima amekosa, alipokuwa ametoka katika mishughuliko yake akakosa kupata kiasi ambacho Mungu hakuweza kumkadiria, basi kuwa na subira siku hiyo. Kwani hata hao wazee ambao waliotupita wazazi wetu, ilifikia wakati walikunywa uji. Kwa sababu gani? Kwa sababu ipo siku walikosa. Na ukiwa kama mwanadamu yatakikana ujue ipo siku wewe utakosa. Kule kukosa kwako inatakiwa uwe na subra. Lakini pia hata wewe mume ambaye leo hii inatakikana uwe na subra kipindi ambapo mkeo ima amekosa kupata ujauzito au ujauzito unapatikana lakini unaharibika, basi kuwa na subra. Ukiwa na subra utapata faida kubwa sana, lakini pia utaonekana ni mtu mwenye akili, kwa sababu subra ni kwa watu wenye akili. Lakini pia kubwa miongoni makubwa katika ndoa, ndugu zanguni, ni kusameheana. Ndoa inahitaji watu wasameheane. Usimnunie mwenzio, Ukiwa mume, msamee mkeo kipindi ambapo amekukosea katika ukosefu wa kibinadamu. Lakini pia hata wewe ambaye ni mke, hebu msamee mumeo kipindi ambapo amekukosea katika makosa ya kibinadamu, kwani hakuna mkamilifu katika wanadamu. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vitu hivi vikiweza kutengenezwa vizuri, hivi vitu viwili, kitu cha subra lakini pia msamaha, ndoa zenu zitaweza kudumu sana mkipenda kusameheana, mkatoleana vinyongo. Leo hii ndoa nyingi watu wanaishi kati ya mume na mke, mke ana kinyongo, mume ana kinyongo. Inafikia wakati ndoa hizi zinakosa baraka, zinakosa thamarat, zinakosa matunda. Na ndoa inapokosa baraka, basi ndoa hiyo inakuwa haidumu, kwa sababu atakayekuja ndani yake atakuwa ni sheitani, kwa sababu ndani ya ndoa hiyo inakosekaniwa baraka. Chukua vitu viwili hivi, ukiweza kuvidhibiti utaweza kufanikiwa sana katika ulimwengu wa kidunia. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kupitia jambo hili ambalo leo hii tumekumbushana. Lakini ewe mzazi, ewe nyie wazazi ambayo wake leo hii watoto wa leo wamekuwa hawana adabu, hawana nidhamu. Wazazi, ikiwa nyie ndio ambao watu wenye akili timamu, kuweni na subra, lakini pia wasameeni watoto wenu, kwani nyie ndio nguzo za mafanikio ya hao watoto wenu hapa katika ulimwengu wa kidunia. Ukiweza mzazi kumuombea dua mbaya mtoto wako, mtoto wako huyo itamkumba na itakuwa madhara juu yako wewe, sio kwake yeye. Mtoto atapata madhara kwa sababu mzazi umemwombea dua mbaya. Mzazi, kuwa na subira, kwani hali tuliyokuwa nayo, hali ya kileo hii si hali yenu nyie ambayo katika wakati wenu mliokuwa mnaishi. Kuweni na subira wazazi, lakini pia kubwa, wasameeni watoto wenu, lakini wafundisheni watoto wenu vitu hivi viwili, kwani ni vitu ambavyo vina faida kubwa sana. Mwambie mwanao awe na subira, lakini pia mwanao awe na kitu ambacho kinaweza kuweza kumsababishia kuwa na wakati wote anasamehe. Nimalizie kwa kusema dunia ya kileo hii ikichukua vitu viwili hivi itaweza kufanikiwa sana katika ulimwengu wa kidunia, kwani vimekosekaniwa vitu hivi. Na watu leo hii wanafeli kwa sababu hawana subra, lakini pia watu hatusameheani. Tunaishi tuna vinyongo, hatuna utaratibu wa kusameheana. Msamehe binadamu mwenzio, kwani hata wewe una mapungufu yako na wewe una makosefu yako. Msamehe mwenzio, kwani kumsamehe mwenzio ndio unatengeneza utaratibu uliokuwa mzuri. Hipo siku na wewe utasamehewa. Alisamehewa Nabii Allahi Adam, baba yetu Adam. Mwenyezi Mungu alimweza kumsamehe kipindi ambapo alipokuwa amekosea. Vipi wewe leo hii unashindwa kumsamehe mwenzio? Ikiwa Mungu alimsamehe Nabii Allahi Adam, wewe unashindwaje kumsamehe ndugu yako, ili hali wewe mwenyewe kuna mambo mabaya ambayo unawafanyia watu na watu wewe wanakusamehe? Hebu jifunze utaratibu wa kusamehe, kwani kusamehe ni jambo kubwa sana katika mambo makubwa. Lakini tuwe na subra. Tukiwa na subra, tukawa na uvumilivu juu ya yale ambayo ima alitukumba katika kipindi kigumu, tukaweza kuwa na subra, tukaweza kuwa na msamaha, basi Allah tabaraka wa taala atatubadilishia na kutuletea vitu vya ziada, vitu ambavyo kwa macho ya kawaida havionekani, isipokuwa kwa watu wenye akili, kwa watu wenye muono, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaonyesha na atawafungulia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe sifa mbili ili tuwe ni watu wenye akili, sifa ya kuwa na subra, lakini kubwa ni kuwa na sifa ya kupenda kusamehe. Tukiweza kuvizingatia kwa umakini vitu hivi, tutaweza kufanikiwa na tutaweza kupata nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tutakuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani naye aliweza kusubiri kipindi ambapo alipokuwa na matatizo, lakini pia hata yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwasamehe wale ambao waliokuwa wakimuudhi, wale ambao waliokuwa wakimdharau. Na wewe chukua vitu hivi ili uweze kufanikiwa katika ulimwengu wa dunia. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki, njia ya kupenda kuyasikiliza maneno, lakini pia kuyafanyia kazi. Na Mwenyezi Mungu atufungulie katika ulimwengu wa kidunia yetu. Mwenyezi Mungu, kama kuna sehemu ambayo ima tulikuwa tumekosea katika makosa ya kibinadamu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe, kwani sifa ya kusamehe anawe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu atumiminie wingi wa subira kipindi ambapo tumepatwa na matatizo.
Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndio asabr. Mwenyezi Mungu wewe ni mkwasi, Mwenyezi Mungu wewe ni mweza, na uwe pamoja na sisi kipindi ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuliweza kukosea au tuliweza kuwa sawa, ili uweze kutukumbusha kwa uwezo wako na uweze kutukumbusha. Kubwa tuyazingatie haya ambayo tunaelezana, kwani haya yana faida kubwa na yana natija sana katika ulimwengu wetu wa kidunia, lakini kubwa katika ulimwengu wa akhera. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atukubalie katika kila ambacho tunachokifanya katika mambo yetu ya kheri, na Mwenyezi Mungu atusamehe katika kila ambacho tunachokifanya katika makosa yetu ya kibinadamu. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.